Lakini walisahau kitu moja, sababu ungeiba mwili ukiwa uchi. Is it logical? Mungu ni mwema. Kwa hivyo haya mavazi tayari yanatuambia ni kweli, wale walichukua mwili ikiwa ni wanafunzi wake hawangechukua bila kuufunga, hawangeuchukua ukiwa uchi. Na kwa hivyo mavazi hayo pia yanaashiria kwamba Yesu amefufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Ushuhuda mwingine ambao tuko nao ni somo la kwanza ya leo. Baada ya Yesu kufufuka, ni nini imefanyika leo? Sasa mitume wamepata nguvu mpya ya kuhubiri. Kumbuka Petro alimkana Yesu alipoona yale yalitendeka Friday na akaona jinsi Yesu alivyotandikwa, hangevumilia aseme ni wake. Na hata wewe sijui ama ungevumilia. Alisema simjui, simjui. Na leo ni nini imefanyika? Tangu Yesu afufuke, wamekuwa wakikanywa kuhubiri juu ya Yesu, na namba one, watu wengi wameanza kuamini imani katika ufufuko. Watu wengi wameanza kuamini mahubiri ya mitume. Na wiki hii tumesikia masomo mbalimbali yakituambia Petro wameitwa na baraza la wazee na Sanhedrin, wamekatazwa kuhubiri juu ya Yesu na juu ya ufufuko, lakini hata wamekuwa na ushujaa wa kusema hatutafuata vile nyinyi mnasema, tutamtii Mungu. Wamewekwa korokoroni, na baada hata ya kufungwa, sijui vile walitoka. Wamefungwa, wamechapwa, lakini hata baada ya haya yote, Biblia inatuambia walifurahi na kushangilia kwa sababu wanateseka kwa ajili ya Kristo mfufuko. Kwa hivyo kuna nguvu mpya ambayo inafanya kazi, na hii nguvu mpya ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wamepata ushujaa mpya, wamepata nguvu mpya, na hiyo nguvu imeonekana katika somo la kwanza ya leo. Petro na Yohana wanaenda hekaluni kusali saa 9. Kuna jamaa anawekwa mlangoni kuomba hela kwa sababu ni kiwete, na alipoona Petro na Yohane akawa, kama kawaida akaomba hela. Petro akawaambia, hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho tutakupa. Kwa jina la Yesu simama utembee. Mitume sasa wana nguvu mpya, hata nguvu ya uponyaji. Wameponya kiwete wa kwanza. Huyu alijulikana na watu, alikaa pale mlangoni, na baada ya huyu kiwete kuponywa, tumsifu Yesu Kristo, tunaambiwa akaingia nao hekaluni, akashika mavazi yao, akakawakatalia, sababu wamempa zawadi kubwa, uponyaji, na kila mtu akaanza kuwatazama. Watu wote hekaluni wakawa wamekaza uso wao kwa wao. Petro akasimama akawaambia, mbona mnaniangalia? Huyu mtu hakuponywa kwa nguvu zetu, lakini kwa nguvu ya Kristo mfufuka. Na akaanza huyo Yesu ambaye alitabiriwa tangu baba Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akapeanwa kwetu kama nabii, kama mwalimu, lakini nyinyi mkamkataa, mkampeana uwawe, lakini Mungu amemfufua kwa nguvu zake, huyu amepona. Ufufuko wa Yesu, mitume wamepewa nguvu aliyokuwa nayo Yesu. Na hii ndiyo pointi ya somo ya kwanza. After the resurrection of Christ, Christ has transmitted his power to his followers. Yote anayemfuata Kristo, anayemwamini Kristo, sasa ana nguvu za Kristo mfufuka. Wewe unayeketi hapa na unamwamini Yesu na unaamini kwamba Yesu ni Mungu, Yesu aliyeshuka kutoka mbinguni akaja kumjulisha Mungu kwetu, in faith, ukimwamini.
Tunapata nguvu alizopata Yesu Kristo, na hizo nguvu sasa wewe na mimi tunatumwa kuzitumia kwa ajili ya kuendeleza ufalme wake Mwenyezi Mungu. Wewe ndiwe miguu, wewe ndiye macho, wewe ndiye kichwa, wewe ndiye mikono ya Yesu. Na kwa hivyo ukiomba kwa imani, Biblia inatuambia ombeni lolote kwa imani mtapewa, na hata mtaweza kuwaponya, kuwaombea wafu, kuwaombea wagonjwa na wataweza kupona. Kwa sababu gani? Ni nguvu za Kristo mfufuko. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo wazo katika somo la kwanza, na kwa hivyo leo Petro amewakumbusha, mlipewa zawadi mkaikataa, mkasema mfunguliwe muuaji, lakini Kristo ambaye mlimkataa, Mungu amemtukuza, na kwa sababu yake basi miujiza inafanyika. Na kwa sababu mlimkataa kwa kutojua, Petro akaendelea, mlimkataa kwa kutojua, Mungu ana huruma. Tulitangaziwa Jumapili, the divine man. Mungu ana huruma nyingi, mkitubu, ukitubu na umrudie Mungu, Mungu ni mwingi wa neema. Kwa hivyo Petro akamaliza homilia yake kwa kuwaalika watu waweze kumrudia Mungu kwa toba. Somo la pili, Yohana ametuambia, ndugu zangu, msiishi katika dhambi. Pengine mlifanya hivyo kwa kutojua, na hata ikiwa utaanguka kwa dhambi, basi tuna suluhu. Kuna mtu ambaye ametulipia gharama ya dhambi zetu. We are no longer slaves. We are no longer under the chain of sin. Tumelipiwa gharama kubwa, tumenunuliwa na Yesu Kristo na damu yake, na kwa hivyo dhambi haina nguvu kuliko neema ya msamaha wa Mungu. Na kwa hivyo mrudie Mungu kwa toba, na ukimrudia Mungu kwa toba, basi kuna neema, tutavalishwa sura mpya kwa sababu ya huruma ya Mungu. That's why we have the sacrament of confession. That's why we have the mercy of God. Ukimrudia Mungu kwa toba na moyo uliotakata, hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kukusamehe. Kwa sababu gani? Aliilipa gharama hiyo katika msalaba. Lakini je, shaka ya ufufuko imeisha? Hata baada ya haya yote, na hata Petro ametangaza, bado mitume wana shaka, sababu kila wakati ni fununu, Maria Magdalena, hata Petro mwenyewe. Petro mwenyewe Biblia inatuambia alitokewa na Yesu as a leader of the apostles, aweze kwenda na kutoa ushuhuda, ni kweli Kristo ame. Na hata leo nikiwaangalia bado mna shaka. Mungu ni mwema, na licha ya kwamba tumejua amefufuka, labda wengi tunasema tunataka ushahidi. What is the evidence? Na hata kama amefufuka na tumeambiwa, bado tuna shaka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini nakumbuka kipindi cha Pasaka is very special for me for two reasons. Ya kwanza ni Ijumaa huku kwetu, sababu nakumbuka tukienda njia, unajua njia ya msalaba, hata hapa niliona si mbaya, tunapita kwa ya nyumbani ni kijiji, na fadha alikuwa anaamua ile ruti tutapita asubuhi, sio kama hapa inamakiwa na wazee. Na kwa hivyo tukienda njia ya msalaba, bahati mbaya tulipita ruti ambayo Mkristo mmoja Mkatoliki na lita wa jumuiya alisahau ni Friday, na kwa hivyo kusahau ni kawaida,